Hebu sikiliza kwanza. Umefika hapa hata bila salamu, umefika umemind tu, sura imekunjana. Shida nini? Na unafika unamwambia huyu asogee. Unapokuta watu wamekaa, salamu ni kitu cha umuhimu sana kuliko kitu chochote kile.
Poa, sikia bro. Salamu baadaye, sawa? Oa, wewe mko mnafanya nini hapa?
Kakidi, mimi nilikuwa napita, nilikuwa naenda hivi.
Mlikuwa mnaenda hivi hapa, mlikuwa mnafanyaje sasa?
Si umwambie kwamba ulikuwa unakuja kwangu. Mwambie.
Anaongea nini mbona sielewi?
Nisikie bro.
Oa, wewe kaa kimya mwanangu. Takupiga ndoo za kutosha, sawa? Oa. Usitaki kuniambia kwamba una mahusiano na huyu mlevi, sawa?
Nataka niongee.
Ongea nikusikilize.
Yaani mimi kabla ya kuwa hivi, mimi nilikuwa mzima wa afya kama unavyomuona huyu. Nilikuwa situmii pombe na nikamwahidi huyu ya kwamba nitakuja siku moja kwao kumchumbia. Lakini kabla hajafika siku hiyo, mimi nikakutana na Mziwanda, ndo akanisababishia mimi nimekuwa hivi. Kwa hiyo mimi nashangaa madhaifu yangu ya sasa ndo anachukulia kama fimbo ya kuniadhibu. Kwa hiyo bro, nakuomba ongea na dada yako, na nataka nije kwenu ambao ndo kwao kumuoa. Yaani hiyo sidanganyi wala sisemi uongo.
Wewe mwanangu, unakiona unachokiongea wewe? Wewe maneno gani ya kuniambia mimi haya? Wewe kama ulikuwa unajua kama unampenda wewe, kwa nini usingekuja nyumbani? Masuala kwanza kushikana shikana barabarani hapa ameanzaje sasa kwa mfano?
Mimi nimemshika? Ah,
Oh, ujue wewe nimeona kutoka kule.
Yaani hata kama mtu kaliwa vipi, siwezi kusahau. Mimi sijamshika. Wewe mimi nimekushika.
Ah, hajanishika.
Safi sana vijana wangu, kazi nzuri, kazi nzuri. Nguvu za mganga Maredio huwa hazifeli. Endeleeni kupambana vijana.
Nitarudi tena kwa ajili yenu.
Sasa binti, hii ndio kazi ya mwisho. Kama umewashindwa hao, kwangu huwezi kufanya kitu. Hata kama ukarudi mara 100 bado utafeli tu. Na ukirudi ya pili nitakuteketeza kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Mganga Maredio huwa sifeli.
Usinitishe. Nimesema narudi. Mimi ndo Mziwanda, sijawahi kushindwa.
Usinitishe, labda ukajipange upya. Utakuja kufia kwenye kilinge changu wewe.
Nyie mayai nyie. Nyie mayai wawili. Nyie ni mbwa tu. Ngoja nirudi.
Umekimbia na nilijua lazima ukimbie tu. Ah, hapa Maimuna kijana anafanya kazi huyu.
Sikilizeni. Hapa hamna mwafaka wote zaidi ya kelele. Ndugu yangu, sasa hivi unadharaulika kwa sababu unakunywa pombe. Sasa hivi kila mtu anakuona wewe punguani sababu unakunywa pombe. Kumbuka mwanzo haukuwa hivi. Brother, nisamee mimi brother, naomba unisikilize mimi. Huyu ni ndugu yangu. Wanakuambia kwamba kibaya cha kwako, kizuri cha kwao.
Hizo mimi nishadharaulika, sawa, sina mimi la kuamua zaidi kama alivyosema huyu. Anasema tuachane, ila akumbuke kwamba hata kuja kupata mwanaume anayempenda kama mimi. Na siku moja Salma, utanikumbuka na utakumbuka ninachokiongea hapa. Bro, asante sana, nimekutambua. Endapo akinihitaji tena kwenye maisha yake, nitafika nyumbani kwenu. Umeniokota nini? Niache!
Mimi nishadharaulika na pombe zangu.
Njoo nisikilize basi. Na mimi nitamind afu hautanielewa. Naona unanijua vizuri sana. Hem, nisikilize. Utaumia kisa upumbavu na ujinga na uenda wazimu. Hem, cheki. Ona, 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 ona. Nini sasa? Hem, twende nyumbani.
Yataisha mpaka pale atakaporudi. Hebu kwanza niache nitembee kwa uhuru.
Unaweza baba kutembea?
Naweza. Naweza.
Wewe ndo mwanaume huyo uko na ambaye unapanga kuolewa naye, mwanaume huyo, au sio? Unajiona umepata hapo, au sio? Changanya miwa nyumbani. Fast sije kukupasua mimi.
Naenda dukani.
Wewe umeagiza dukani muda wote umekuja kuja nikugonge makofi siku moja hapo tena.
E Mungu, umwepushe ndugu yangu kwenye hili janga aloingia. Nakutegemea sana wewe Mungu wangu.
MZIWANDA, usinisogelee. Binti, naomba usinisogelee. Usinisogelee, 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 usinisogelee. Usinisogelee. Kwani mimi nimekukosea nini? Samahani, naomba usinisogelee. Mimi sijakukosea chochote jamani, wewe binti wewe jamani. Ka! Na mimi umenitokea. Eh? Jamani, wewe ni rafiki yangu. Hmm? Utakuwa rafiki yangu eti? Naomba uwe rafiki yangu. Yaani nikwambie kitu. Yaani mimi sijawahi kukusema vibaya hata siku hiyo. Yaani hata maneno maneno, yani maneno maneno, huwa naongea watu wengine, sijui MZIWANDA mchawi, sijui nini. Unafikiri hata mimi naamini? Wewe ni rafiki yangu bwana wewe. Yaani wewe ni rafiki yangu kabisa. Yaani kuanzia leo mimi ni rafiki yako wa kufa na kuzikana. Sawa? Kubali basi. Ndio umenuna? Jamani wewe. Makubwa mzee Kitumbo wa watu leo. Maana binti atacheki sijui nifanyaje hapa. MZIWANDA. Mama, umeona hii kadi ya chama cha CCM na wewe unayo? Hmm? Kadi ya chama hii, chama cha CCM. Mimi ni mwana CCM. Umeona? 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 Ya kwangu hii kadi yangu. Halafu nilikuwa nimeenda pale ofisi za serikali za mitaa, nilikwenda kufuatilia nani kitambulisho changu cha taifa. Nienda kuchukua kitambulisho changu cha taifa ofisi za serikali za mitaa, nimeenda kuchukua na hichi hapa nani cheti changu cha nani cha CCM. Niko naenda zangu nyumbani. Tutaonana eti. Sawa. Jamani. MZIWANDA unataka nini? Makubwa. Jamani. Mimi sina, nimekwambia hivi MZIWANDA, mimi sina ubaya na wewe. Hata haya maneno yanayosemekana mtaani, sijui wewe mchawi nini, mama, mimi siyasemagi wala mimi sijihusishagi nao. Niache basi nipite eti. Eh? Mimi sina ubaya na wewe jamani, hata Mungu mwenyewe anajua. Mimi sina ubaya na wewe. Eh? Sicheki na yoyote na ulinda wangu moyo.
Wewe mzee Kitumbo.
Na shikamo.
Unaenda wapi? Bado sijamaliza.
Mimi MZIWANDA, mimi naumwa. Mimi naumwa, naenda hospitali kuchoma sindano.
Jamani, mimi naumwa Mziwanda, naenda hospitalini kuchoma sindano. Twende, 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 twende unisindikize. Twende unisindikize. Twende unisindikize. Na mimi naumwa Mziwanda, mimi naumwa. Naenda hospitali kuchoma sindano na sindano za masaa. Ah. Unanisindikiza?
Unachukuliaje mimi? Yaani mimi nikusindikiza hospitali wewe? Wewe mzee Kitumbo, unachukulia mimi mtoto eh?
Hapana, amna, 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 amna. Nakuja Mziwanda, nakuja, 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 nakuja.
Mzee Kitumbo, leo umenikimbia, umejifanya mjanja. Si ipo siku utaja kwenye 18 zangu, maana maneno yako ninayasikiaga. Mama. Mama eh. Mama. Mama eh.
Be mwanangu.
Kumbe yupo huko.
Vipi mwanangu?
Mama. Afu mama, yani sijui tu nikwambiaje yani.
Kuna nini sasa? Mbona mnanipa pressure?
Mama, yani Kakidi yani sasa hivi yani ananifuatilia fuatilia yani mpaka simuelewi.
Anakufuatilia nini?
Niko hapo naenda zangu hivi dukani. Nimepita pale nasalimiana na watu, sasa yeye kanikuta, yani kaanza kuanzisha makelele.
Hao watu wakina nani?
Alikuwepo yupo Leidizo pamoja na Njunju.
Ni hao tu?
Ni hao hao.
Hamna watu wengine?
Hamna.
Na huyo kakako yuko wapi?
Niliachana naye mimi nikaenda zangu hivi dukani.
Mkaa hapa kwanza. Tumsubiri na yeye arudi. Kama mmeachana ujue yuko njiani na yeye anakuja.
Mama, Kakidi yani mkorofi, atakuja tu yani kuanzisha na makelele na hapa.
Hamjapigana huko?
Tujapigana.
Kaa sasa hapa tumsubiri huyo kakako.
Mimi namsubiri hivi tu nimesimama. Mama, Kakidi mwenyewe ndio huyo hapo.
Baba, kuna usalama huko?
Sawa mama, shikamoo.
Baba kwema.
Kwema.
Vipi baba? Mbona nakuona huko tofauti tu na ulivyotoka?
Mama, hili toto lako jua limenichanganya ili leo.
Kafanyaje?
Hivi nitakuja niulize, nijue.
Jamani.
Ngoja kwanza bi mkubwa.
Kuna nini?
Hivi mwanao anaenda kutongoza na hili levi ile Njunju.
Njunju?
Simakuta wanatongozana pale eti sijui Njunju anapiga magoti anamlilia eti anamuomba msamaha. Wewe unaye kakaa tu sijui unampenda sana eti?
Yaani mapombe yake tu ndo akajikuta yani amepiga magoti pale chini.
Eh? Wewe usiongee uongo, nimeona kila kitu ujue. Alafu mama mimi niacheni muonyeshe hata kidogo.
Hebu sikiliza kwanza mwanangu. Hebu nisikilize kwanza mwanangu.
Ah, tulia, tulia. Ndio mama.
Kikubwa amekuja kuniambia sasa unatakiwa unisikilize na mimi ili ujue na mimi mawazo ya mama yako nakupa mawazo gani.
Nataka nimpige hata ndoo mbili tu mama zinamtosha.
Masuala ya kupigana nataka nijue. Njunju wa mama Njunju huyu huyu.
Huyo huyo ile levi lile.
Salma.
Abe.
Wewe ashaye kukwambia kama ana mahusiano na Njunju?
Yamekuwa hayo mwanangu. Ndio kwanza unaniambia mwanangu. Hajawahi kuniambia.
Mama, mwelekeze mwanao. Kuja nimgonge makofi anajizalilisha anasimama na levi pale barabarani, watu wote wanapita wanamwangalia yeye. Wanaliliana na Njunju. Njunju ana nini cha kumpa wewe? Zaidi ya kwanza kulewa wote na hizo afya. Mtakuja kufia kilabuni. Mbwa. Mama, mwambie mwanao vizuri. Leo nimemwacha.
Mwanangu Kidi. Kidi baba. Umemwona kakako? Solution yoyote hapa hakuna. Nilikuwa nataka niwaweke chini ili nijue nafanyaje mwanangu.
Mama.
Na ule mlevi wa nini?
Mama, lakini yani hata na yeye hata hujanisikiliza.
Nikusikiliza nini sasa mimi mwanangu?
Yaani Kakidi kaja hapo kapaniki, yani anaongea, unamsikiliza yeye tu, hujanisikiliza hata na mimi naongea nini?
Sasa mimi mwanangu nitaongea nini? Kama hivi ameshasema amekukuta barabarani naye. Eh? Ah, kwanza umeshaniharibia na mambo yangu tu kichwani mwangu.
Mama. Adija. Unaenda wapi? Unanikimbia eh?